Kama ambavyo nimetambulishwa, naitwa Yahya Mohamed Mkazuzu, mratibu wa michuano ya Ndondo Cup 2023. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia mchezo wa kesho ambao utakuwa ni mchezo wetu wa fainali. Tunasema mchezo nambari 63 wa michuano ya Ndondo Cup 2023 ambayo ilikwenda na kauli mbiu Famasiala nini. Maandalizi kimsingi ya mchezo yapo vizuri, yapo hatua za mwisho kabisa kuelekea mchezo wa hapo kesho ambapo utazikutanisha timu ya Kibangu Rangers. Hawa watakuwa ni wenyeji wa mchezo huo dhidi ya Madenge FC. Kama tunafahamu, Kibangu Rangers wao pamoja na kwamba watakuja kuzungumzia, lakini wao ni mara yao ya kwanza wanafika katika hatua hii ya fainali, lakini Madenge FC wao ni mabingwa watetezi, walikuwa mabingwa msimu uliopita, mwaka huu pia wamefanikiwa kuingia katika hatua ya fainali. Tunafahamu historia ya michuano ya Ndondo Cup haijawahi kutokea timu ikachukua kombe hili mara mbili, japo tuna historia ya timu moja kucheza fainali mbili ambazo zote ilipoteza, ambayo ilikuwa ni Kauzu FC ndio anashika rekodi hiyo, lakini kuchukua mara mbili haijawahi kutokea na kucheza fainali mara mbili Madenge wanakwenda kuweka rekodi hiyo. Kwenye mchezo wa kesho, mgeni rasmi atakuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, maarufu tunamfahamu kama Mwana FA. Yeye ndo ambaye atakuwa mgeni rasmi katika mchezo wetu wa kesho wa fainali, mchezo ambao tunataraji utaanza majira ya saa 9 kwa sababu tunafahamu fainali na mambo mengi. Kwa hiyo mchezo huo unatarajiwa kuanza majira ya saa 9. Lakini mbali na mgeni rasmi, kama tunafahamu hii ni fainali, inahitaji kuwa na burudani. Tutakuwa na burudani kutoka kwa msanii anaitwa Sholo Mwamba. Huyu ni msanii wa Singeli, yeye atatupa burudani hapa wakati wa mapumziko ya mchezo. Na Sholo Mwamba, kama watu hawajui, 80% ya mechi za Ndondo Cup yeye amekuwa pia ni shabiki, amekuwepo uwanjani kwenye mechi nyingi, karibu misimu yote 10 yeye amekuwepo. Sholo Mwamba yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza kutunga nyimbo ya Ndondo Cup mwaka 2014 wakati michuano hii inaanzishwa. Kipindi hicho akiwa na Manifongo bado wanatengeneza kundi moja kabla baadaye hawajatengamana. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana historia kubwa na hii michuano, na mwaka jana yeye alitengeneza timu yake ambayo ilikuwa inaitwa Tandale Road, akaingiza kwenye mashindano, japo haikufanikiwa kufanya vizuri sana, ikaishia kwenye hatua ya makundi, hapo ambapo yeye akaamua na yeye kususia kuja kwenye mechi. Kwa hiyo hakuja kwenye mechi zingine zozote za Ndondo Cup, na hata tulipompa dili la kuja kuperform mwaka jana alikataa, kwa sababu akasema timu yake imetolewa, yeye hawezi kuperform. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana historia kubwa na michuano ya Ndondo Cup, na sisi kwa heshima ya mwaka wa 10 wa michuano hii tukasema tumpe heshima hiyo Sholo Mwamba kuja kutumbuiza kwenye fainali ya Ndondo Cup. Tungeweza kutafuta wasanii wengi, lakini tukasema hapana, tumpe tu heshima yeye peke yake kwa sababu ana historia na michuano hii. Kwa hiyo kwenye upande wa burudani tutakuwepo na Sholo Mwamba. Tayari kwenye upande wa viingilio tulishatangaza viingilio vya mchezo wa fainali itakuwa ni shilingi 3,000 na mageti yatafunguliwa mapema tu kuanzia saa 6 mchana, mageti yatakuwa wazi.
Mimi naitwa Ramadhani Juma Lidenge, ni mwalimu wa Kibangu Rangers. Mimi sina mengi, nasema tu kesho watu waje wapate burudani. Tuombe Mungu tuamke salama. Na kama kiongozi alivyosema kwamba officials, maana ya referee wa FIFA, basi naamini kwamba haki itatendeka. Sina mengi. Ni fainali, sawa. Kama fainali lazima tuwaheshimu wapinzani wetu. Sawa eh? Nimeiona Madenge, sawa. Jinsi walivyocheza nusu fainali yao kuja fainali, nimewaangalia, lakini mazuri yao nimeyaona, mapungufu yao nimeyaona. Sawa. Labda timu ibadilike. Kwa hiyo yale mapungufu yao nimeyafanyia kazi na mazuri yao pia nimeyafanyia kazi. Nafikiri wote tunaangalia ligi yetu, sawa eh? Na tunaangalia ligi za Ulaya, sawa. Kwa hiyo Timu nimeiandaa vizuri, sawa. Nimeandaa vizuri, vijana wako fresh na of course kuna yes, kwenye ualimu kuna baadhi ya vitu ukivutiwa na mwalimu mwenzio unachukua. Ndio maana nikasema kwamba kuna baadhi ya vitu vitakuwepo vya Gamondi na Robertinho, na nafikiri kuna mchezaji wangu mmoja tayari ashapewa jina la Max Nzengeli, huwa anachomekea. Kuna swali lingine? Of course.
Anaitwa Dia Hassan Makonga, kapteni wa Madenge FC. Sisi tumejiandaa vizuri. La kwanza inabidi tuwaheshimu sana wapinzani wetu. Hatuwezi kuja kwa kusema kwamba tunakuja kuchukua ubingwa. Lazima tucheze kwa kuwaheshimu wapinzani wetu. La kwanza. La pili vile vile wanasemaga kombe leje chukuliwa mara mbili. Ila mimi nina uhakika 100% sisi tunalichukua kesho kwa vyovyote. Sema tunakuja kwa tahadhari, lazima tuheshimu wapinzani wetu. Si umenielewa? Siwezi kuja tu mradi nije. Hata unapopigana na mtu lazima ujikinge na mwenyewe. Huwezi kujiachia tu usoni wewe. Maana yangu sio kwa nielewa. Kwa mimi maana yangu najipa 100%, sio 90. 100%. Sisi tunabeba kombe.
Bwana, mimi naomba nikujibu dada. Kwema. Kwanza napenda kushukuru mpaka mashindano yanaturahisishia na tunaishi kifalme, yani kama tunaishi kifalme, wachezaji wote tunaocheza mashindano. Kwa sababu unapita sehemu mtu anakujua, yani kwa sababu ya fursa hii. Na kitu cha pili ninachopenda kushukuru kwamba wapinzani tunakutana nao wengi ni ndugu zetu. Kwa hiyo kesho mpira utakuwa mzuri. Yeah, yani tutaenjoy. Kwa sababu wote tunaheshimiana na mtu lazima muheshimu mpinzani mwenzio, usimdharau. Na katika kitu alichosema teacher kwamba yeye ana Gamondi, si ana Robertinho, hapa haina hiyo. Haya maharage uso mpira wa timu. Haya maharage, yani hapa nguvu yako ndio inakusaidia mpaka timu inasonga. Hapa. Na kapteni kasema anakuja na power play, sisi tunakuja na ball markash. 1 2 kwa mama, 1 2 kwa mama. Utaachia tu.
Sio Mama Samia, yani kwa mama, sio Mama Samia. Golini.
Sawa. Afu dada akasema, dada kuna kauli yako ulisema usijisifu. Dada unakimbizana na Kobe, utamsifu Kobe? Utamsifia Kobe ana mbio? Kwa hiyo sisi tunachosema hapa, kesho sisi tunakuja kucheza. Alafu kuna kitu hamna kinachoshindikana chini ya jua hili. Wanasema rekodi haivunjwi ya Ndondo Cup. Miaka 10 hajawahi kuchukua mtu mara mbili. Sawa. Kauzu kacheza mara mbili hajachukua kombe. Sawa. Mimi nimecheza msimu huu ndio msimu wa pili wa Madenge. Msimu wa kwanza Madenge tumeanza makundi, hatujafungwa makundi mpaka tumefika finali, tumechukua kombe. Na msimu huu hatujafungwa mpaka tunafika hapa. Sisi tunavunja rekodi zetu wenyewe. Sawa. Na kuhusu kapteni kuongelea kwamba kaanza kucheza Ndondo Cup zamani lakini alikuwa hajawahi kufika finali. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida. Sawa. Maradona akacheza Napoli miaka 30 hajaipa kombe, kaja kuipa kombe Victor Osimhen. Kwa hiyo ni kawaida. Kwa hiyo namwambia kapteni asichukulie poa kama anavyoongelea. Sio wenyewe tunataka, kwa sababu sisi tunacheza Madenge, tunajua Madenge, tunapata riski kupitia Madenge. Ya, kwa sababu Madenge ukitoka dadangu uongo zambi. Unapata riski nzuri. Maokoto ya kibabe.
Ndio Madenge kama kwa Simba na Yanga.
Mimi nilikuwa natumia Infinix. Sasa hivi mimi natumia X kwa sababu ya Madenge. Maokoto mazuri sana Madenge. Kwa ajili ya Ndondo Cup. Yaani mimi naomba ile endelee, ili yani na naona likisha hili endelee lingine. Afu mimi nina kitu kimoja cha kusema, sawa? Si atuongeagi sana. Kauli yangu ile ile, kibangu take care. Sawa. Hatuongei sana. Kesho kutasema hapa. Kesho hapo tutaongea. Maana hapa tukiongea tutakuwa kama wapiga ngumi tena. Unajua wapiga ngumi amalizi maneno akina Mandonga si nani. Si hapo kesho kutasema. Inshallah heri Mwenyezi Mungu wote tulikopo hapa tuamshe salama. Kesho hapa tutasema. Sishamaliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda.